Kwenye mjadala huu wa CCM inavyohodhi mifumo ya haki kwa kutumia dola na tunatokaje? Kwanza kwenye je, ni kweli inahodhi mifumo ya utoaji wa haki kwa kutumia dola? Wao wenyewe wamekuwa wakijitokeza na kukiri kwamba wanafanya hivyo mara nyingi na mara nyingine kwa kutumia hizi mafumbo, lakini mara nyingine bila kutumia mafumbo, kama ambavyo mtu ambaye alionekana wazi bila kutumia mafumbo na akasema atatumia kweli kweli ni wakati Bashiru Ali, Dr. Bashiru Ali akiwa katibu mkuu. Kwa hiyo wamekiri mara kibao kwamba wanatumia dola kubaki madarakani. Maana yake ni kwamba hawana uhalali wa watu. Si mara moja, mara nyingine wamekuwa wakisema kwa mfano mtu anasema awamu hii tutashinda hata kwa goli la mikono. Ni ishara. Goli la mkono katika mpira wa miguu ni goli lisilo halali kwa maana ya mbinu chafu, rafu zimechezwa hapo, kwa maana ya ni kinyume na utaratibu ambao upo. Lakini kauli kama hizo zimetajwa majukwani na hawa watu leo hii ni mawaziri. Hawa watu leo hii wako kwenye ofisi ya umma, ndio heroes, ndio tegemeo, ndio ili taifa tunataka watutoe hapa. Mtu ambaye anaamini akishindwa mbinu, akishindwa hoja, atatumia mbinu yoyote ile. Maana goli la mkono ni kutumia enemies, si mara ya kwanza. Kwa si mara, yani kwenye kuprove tu kwamba waje wanatumia hii ni mara nyingi sana, na wanadharau kweli kweli, na wamewadharau kweli Watanzania. Wanaona Watanzania ni watu wapumbavu sana, na wamekuwa wakisema hivyo majukwani na katika maeneo muhimu. Kwa mfano Bashiru Ali, nakumbuka ilikuwa ni mahojiano yake nadhani, na kama si kituo cha nini IPP Media, nadhani ilikuwa na wahariri, lakini nakumbuka nadhani IPP Media ilikuwa alivyosema vile. Kwa hiyo ni sehemu critical kabisa, lakini anazungumza sio kwenye maficho, si kwamba karekodiwa na simu, labda ilikuwa bahati mbaya wao wenyewe wamerekodiana. Nape alitoa kauli hii ambayo nimeisema ya goli la mikono, nadhani Nape ilikuwa uchaguzi nadhani 2015. Alikuwa jukwani, wala si kwamba wala si kwamba labda alikuwa amejifungia au ilikuwa kikao cha ndani.
Ndio.
Unajua ikiwa ndani ndani, unajua kuna ni kama unasema lakini sasa labda alikuwa nje huko anaona aibu, lakini ile sio aibu, nje kabisa wanatutangazia. Kwa hiyo kusema kwamba je wanatumia, kwanza tukubaliane tu kwamba wanatumia, kwa sababu sio sisi tunaosema, wao wenyewe wamekuwa wakisema, wao wenyewe wamekuwa wakiongea hivyo, na wao wenyewe wameona kwamba kwa mfano mtu mwingine ambaye alikiri wa karibuni, na natoa mifano ambayo ni iko kwenye record hii, haina ubishi wowote, ni mwenyekiti aliyekuwa mwenyekiti wa CCM mkoa wa Mwanza, Anton Diallo. Nadhani alikuwa ile kikao chao cha ndani, kama mnakumbuka, ilivuja, lakini ile video ile alisema kwamba msitegemee kwamba mtabebwa na polisi kama ilivyotokea 2020. Watu wanakumbuka, ilikuwa nadhani kama sio mwanzo wa mwaka huu, ilikuwa mwishoni mwaka jana, lakini mwanzoni mwaka huu nakumbuka. Tena sio mwanzo, yani kwenye mwezi wa 4 hivi, mwezi wa 5. Alisema kabisa Anton Diallo kwamba msitege, jamani, tujitahidi hata kuongea. Alikuwa anazungumza kwamba muwe na ushawishi mnapokuwa mbele za watu, kwa sababu haitatokea, yani msitegemee yale yaliyotokea 2020 ya kubebwa yatatokea. Kwa mara nyingi sana wa watu they know kwamba wanatumia, na ni ukweli kwamba wanatumia, na sio sisi tunasema, wao wenyewe wanatangaza, na watangazi kwa kujificha, wanatangaza majukwaani kwamba wanatumia mbinu nyingi sana, mbinu zilizo nje ya taratibu za kisheria, nje ya mfumo rasmi, nje ya katiba, kwenye kuhalalisha vitu wanavyovitaka wao vifanyike. Sasa mifano mingine ni hii yote ya jinsi wanavyokandamiza. Hii sasa sio kwamba wao wamekiri, lakini wanakiri kwa vitendo. Kuna kukiri kwa kusema, nimeanza kwa kukiri kwa kusema, lakini tuje kwenye kukiri kwa vitendo, hata kama hawakiri kwa maneno. Kwa mfano kilichofanyika Ngorongoro na kinachoendelea kufanyika ni kukiri kwamba wanaweza wakachukua sheria mikononi na kufanya chochote na wakatumia dola kuhalalisha wanayoyataka. Loliondo ni hapo hapo, ni pati ya Ngorongoro, lakini kinachoendelea Kia, lakini kinachoendelea Mbarali, na nimesikia Morogoro sasa hivi tena kuna mambo mengine yanaendelea. Ni mpango ule ule wa kutumia nguvu, lakini zaidi niseme na kivitendo na yanayoendelea Msomera. Kumekuwa, sitaki sana kuenda ndani ya hichi kitu nitakachokisema hapa, lakini inabidi tu nikiseme kwa sababu ni muhimu kukisema. Angalau kwa siku kadhaa nyuma hivi nimefika hicho kijiji ambacho watu wanapelekwa huko Msomera. Na katika kufika kwangu angalau nimekutana na wenyeji na kukutana na kuona kwa macho yangu, sio kwa kuhadithiwa, kuona kwa sababu kwenye maeneo mengi ambayo angalau serikali imefanya mambo, kwa bahati nzuri nimefika. Yaani iwe ni Loliondo, iwe ni Ngorongoro, iwe ni Narok waliko kukimbilia Wamasai, sasa ni Msomera. Kwa hiyo popote ambapo huwa kunatokea angalau najionea. Kwa hiyo huwa sihadithiwi, huwa sipewi stories ya mambo yakoje. Huwa ninashuhudia mimi. Sasa kwa mfano Msomera, tunasema wanaoporwa ardhi ni watu wa Loliondo, ni watu wa Mbarali. Naomba watu ambao wanapenda haki kweli tuseme kwa ukweli, kinachoendelea Msomera ni sawa sawa tu na kile kinachoendelea maeneo mengine. Serikali inapora ardhi ya wenyeji wa kijiji cha Msomera. Na je, nazungumza haya kwa kuambiwa? Hapana, kwa kuwa na document. Kwa labda waniue, document hizo zipo, na wakiniua wenzangu wengine wanayo documents zipo. Yaani watu wa Msomera sasa hivi wamenyang'anywa ardhi yao, wamenyang'anywa ardhi yao ili watu wa Ngorongoro wapelekwe. Serikali imetengeneza matabaka yafuatayo Msomera kwa kuzungumza na wenyeji na kuyaona mimi mwenyewe. Imetengeneza ugomvi ambao katika miaka ijayo sijui tutaanza kuutatua kivipi. Wenyeji wa Msomera, mtu ana labda ana eka 50, ananyang'anywa ardhi yake, anaambiwa hili eneo sio lako. Anasema jamani, na document hii mlilipa nyee, hii hapa, na imepimwa hivi, imepimwa na ni ya serikali, hii hapa. Yani ile mnaita nini, hakimiliki ile ya eneo ile ya ardhi kabisa ile
Title deed.
ni naam, na ina muhuri wa kila mtu, kila kitu mnachojua, iko kisheria kabisa, na inaonyesha amepakana na nani, imepakana. Nadhani siku hizi wame advance, kwa sababu nilikuwa sijui kama siku hizi title deeds ziko za namna ile. Yani imechorwa, yani imechorwa kama eneo lake limekaeje, huyu imekaa pembe tatu, hii kidogo imekaa kwenye mstatili fulani, kila mtu. Lakini serikali inamwambia no, wewe ni mvamizi. Sasa wanauliza, sisi tumekuwaje wavamizi? Kwa niliozungumza nao wanamwambia wewe uko kwenye eneo ambalo ni hivi Loliondo ilikuwa ni nyeni, ilikuwaga zamani inavyodai ni game control nadhani kitu kama hicho.
Game control, game control.
Naam, wanawaambia mtu wenyeji wa Msomera, nyewe mko kwenye game control area, kwa hiyo hamruhusiwi kuwa hapa. Sasa wenyeji wanauliza, kama sisi haturuhusiwi, mbona mnaleta watu? Kimya, wanakamatwa. Wanaweka walinzi. Haya nimeyashuhudia na mabanda hayo, picha ninazo na kila kitu, ushahidi wote ninao. Wameweka walinzi ambao hata sitaki kuwataja kwa hapa. Ni walinzi kwa maana ya vyombo vya dola tu, nitumie hii lugha. Ni vyombo vya dola vingine ambavyo havina maana yote ya kuwepo pale, kwa sababu ile sio Somalia, ule sio ukanda wa Kandahar, ile sio Kashmir kule maeneo hayo ya mipaka ya India na Pakistan huko ambapo mara nyingi kumekuwa kutokea migogoro mingi sana. Ile ni Tanzania, lakini wako walinzi ambao unajiuliza hivi ni sheria gani inaweza ikaruhusu hichi kitu? Wako kwenye hizi manini zimepigwa pigwa nini, wanalinda watu wa Ngorongoro wasiguswe, kwa sababu watu wa Ngorongoro wamewekewa vitu vyake mpaka kwenye ardhi ya watu. Kwa mfano, kwa mtu mmoja, natoa mifano halisi. Mtu mmoja eneo lisilozidi, kwa sababu nimefika kwake, eneo lisilozidi mita 1 kutoka kaburi la baba yake kawekewa beacon. Nikamuuliza kwani beacon ina shida gani? Akaniambia nyumba unazoziona zile zilizojengwa awali zilikuwa ni beacon. Yaani zile nyumba mnazoona zile kwenye picha, kama watu hawajafika, waliofika wanajua, ambao hawajafika, zile nyumba mnazoona huwa mkionyeshwa awali zilikuwa beacon.
Walivyouliza hizi ni nini, wakasema hatujui. Mwenyekiti wa kijiji anafuatwa, anasema sijui. Wakaenda kwa mkuu wa wilaya, anasema yeye hajui. Baadaye ziligeuka kuwa nyumba. Sasa akaniambia hapa unapoona kwenye kaburi la baba yangu mita zisizozidi hizo 3, hapa sasa wanaweka mtu kutoka Ngorongoro. Hatujui anakuja lini, lakini wataweka kwa sababu zile beacon za mwanzo ziligeuka kuwa nyumba. Kwa hiyo ile beacon pia itageuka kuwa ni nyumba ya mtu kutoka Ngorongoro. Na anazungumza hapo shule ya sekondari ambayo iko Msomera iko katika eneo lake. Watu wengine wawili kutoka Ngorongoro wako kwenye eneo lake, na amefanikiwa kumfukuza mmoja wakiwa chini ya ulinzi wa, anadai yeye mwenyewe huyu mtu, chini ya ulinzi wa jeshi la polisi na sijui askari gani, wanasema ni jeshi. Sasa sijui ni anavyozungumzia jeshi anazungumzia la aina gani, lakini jeshi amesema walikuwa wanamlinda huyo mtu, kamfukuza, na angalau ameruhusu mwalimu mmoja wa sekondari kukaa hapo kwa sababu hana mifugo. Hayo ndio yanayoendelea Msomera. Ardhi ya watu imeporwa. Mwenyekiti, natoa mfano huu sababu ni vitu ambavyo viko obvious sana. Mwenyekiti wa kijiji cha Msomera kuanzia mwaka 2015, 2010 na ngapi hii serikali za mitaa ile, 2000 mpaka anamaliza mwaka 2019, bila shaka kitu kama hicho. Mwenyekiti wa kijiji cha Msomera ameporwa ekari 180. Ekari 180 ameporwa na serikali hii. Yani aliyekuwa, yani huyo anakuambia, sisi tulikuwepo kwenye mipango ya kuipanga hiki kijiji kiweje. Hiki kijiji tulipanga ardhi, hapa itakuwa eneo la wafugaji, hapa itakuwa eneo la shule, hapa itakuwa ni eneo la wazi, hapa itakuwa ni eneo la kitu fulani. Lakini serikali ilivyofika kwenye mpango wa kupeleka watu wa Ngorongoro hapo, ikakiuka tena mpango uliokuwepo wakati wa Kikwete, wakati wa nani, wakaanzisha tena mpango mpya ambao umevuruga everything. Sasa mnavosikia watu wanaporwa, msije mkasema ni kia, sijui watu wanapelekwa Msomera. Hakuna hata nyumba moja niliyoshuhudia imejengwa sehemu ambayo haina mtu. Yaani kila nyumba iliyojengwa ni ardhi ya mwenyeji. Ile eneo halikuwa ni eneo la kawaida. Kwa hiyo mwenyeji mmoja kwa wastani, kwa mfano nilivyokuwa naona, kwa sababu nilizunguka maeneo niliyofikia mimi, so ni kijiji kimoja, wala sio kwamba ni pakubwa sana. Sawa, ni vijiji vile vikubwa, aina ya vijiji vikubwa, lakini angalau vimeanza kujaajaa. Kila mwenyeji, kwa maana eneo la mtu mmoja lazima liwe na angalau watu wawili wa Ngorongoro, angalau watu wawili mpaka sasa hivi. Hapo sizungumzii beacon, hapo nazungumzia ambao tayari wanaishi kwenye eneo hilo. Kwa hiyo serikali ya aina hii, je, ni ya ACT? Je, alafu kingine inawalinda. Na wiki tarehe 13 mwezi huu alikamatwa mwenyekiti wa kitongoji kimoja kwa kuuliza kwamba wananchi wangu wanalia kuhusu ardhi yao kuchukuliwa. Jamani, vipi? Walimkamata wakampeleka kituo cha polisi huko Handeni, Tanga. Of course kwa bahati mbaya sana kile kitongoji jina limenitoka. Walimkamata mwenyekiti wa kitongoji, wanadili na mtu mdogo mdogo hivyo kwa kuuliza tu, jamani, wananchi wangu wanalalamika mnavamia, shida ni nini? Kakamatwa tarehe 13 ya mwezi huu na akakaa huko sijui ni siku tatu, akamwachia baadaye. Leo nimepata taarifa mkuu wa wilaya ya Handeni alikuwa kijiji cha Msomera, kwa sababu mapigano ni kila siku. Hata siku nilioenda mimi watu walitoka kwenye kikao cha usuluhishi. Kikao cha usuluhishi, yani ninaozungumza nao mimi nilikuja, sina haja ya kuficha. Kuna eneo linaitwa Misima. Huko watu wanaojua Handeni, unakuja Misima ndio unaingia Msomera. Ilibidi nikutane nao nje kwanza kabla ya kwenda ili kufanya mazungumzo. Kwa sababu haiwezekani, kule ni kunalindwa. Siku hiyo ambayo nazungumza nao watu walikuwa kwenye kikao cha usuluhishi, watu yani mgogoro wa ardhi. Leo tunazungumza mwaka huu, imagine leo watu wameanza kupigana. Serikali inayofanya hivyo ni ya chama gani? Serikali inayofanya hivyo na kuzuia watu na watu kuzuia wasiongee, watu kuzuia, inawalinda hivi.
CCM.
Jamani, watu wanalindwa, yani tunafukuzana, unafukuzana na watu, unaambiwa hili gari linaweza likaa na la jeshi la polisi. Eti kuna muda kabisa eti watu wanasema sasa hivi saa 11 sasa watakuwa wameondoka. Hii watu wanalindwa, yani eti patrol inapigwa Msomera, patrol inapigwa kila saa, yani isipokuwa usiku ambapo wale watu wanasema ni safe.
Usiku kuanzia saa 11 jioni ile, jioni ile sasa mpaka asubuhi siku ya pili wanarudi nini. Inapigwa kufanya mtu yeyote asiongee, mwandishi yeyote asizuru kijiji kile, mtu yeyote ambaye sio mwenyeji pale asionekane. Unatakiwa uingie usiku ama kwenye giza baada ya saa 12 jioni, asubuhi mapema umeshatoka. Wakikukuta ni halali yao. Hivi ndo nchi inavyoendeshwa. Hivi ndo ardhi ya watu inavyochukuliwa. Kwa msije mkasema eti ni Loliondo, eti ni Ngorongoro. Na watu wa kule wana chuki mno na wala hawafichi. So umeongea na mimi. Hawafichi, wanasema kwanza, wanasema hivi hawa Masai na niwaambie watu ambao watataka kuhakikisha watahakikisha. Walio wengi wenyeji ni wenyeji namba 1 kwa population Msomera ni Wamasai, wakifuatiwa na kabila linaitwa Wazigua. Lakini wenye hasira sana ambao ni maeneo yao yamechukuliwa na wanahitaji maeneo kwa ajili ya malisho ya mifugo yao ni Wamasai, lakini wana chuki mno na Wamasai wa Ngorongoro. Na wanachuki si kwa sababu hawapendi Wamasai wa Ngorongoro au labda hii nchi ina mgawanyiko. Hapana, kwa sababu ardhi yao inachukuliwa na shughuli zao hazifanani. Nini zinafanana? Means, mimi kama nina eka 50 nilitenga kwa ajili ya mifugo wangu, ukileta watu watatu tunagawana, na huyo mwingine anakuja tena na mifugo. Sasa fikirieni mambo kama haya. Kwa hiyo na hao watu ambao wangehitaji sauti zao zisikike wamebanwa. Mambo mengine nayaona mimi mpaka nasema hivi hii nchi hivi kweli kabisa media haifiki huku? Sawa, of course ni risk ndio, lakini kabisa yani mpaka unaweza ukasema sasa like ni ugunduzi, lakini sio ugunduzi. Kwa sababu mtu anaonyesha document hii hapa, document hii hapa, serikali hii ndio imewapa hakimiliki hao watu ya ardhi hiyo. Sisemi ya mwaka serikali, nikisema hii simaanishi ya awamu ya sita, na maanisha serikali zilizopita. Leo wanaambiwa wako kwenye eneo la game control.
Serikali ya CCM
Na serikali hiyo hiyo ya CCM leo wanaambiwa wako eneo la game control. Hivi jamani, kama ni game control Msomera, so watu wa Ngorongoro wamepelekwa wapi? Na ilikuwaje mpaka wale watu la mwaka 1976? Sasa 76 sasa ni serikali, ni nadhani ni rais ni nani? Rais wa nchi ni bado ni nani? Ni Nyerere.
ni Mwalimu Nyerere.
Naam, ni Nyerere. Watu hapo tangu 76. Ndio. Alafu leo serikali inasema watu wamevamia. Yani kila sehemu ambayo serikali hii inataka kuweka mradi wake inasema ni eneo nini, watu wamevamia. Kama ilivyo historia ya Kia ambapo watu waliombwa sana kutoa ile ardhi wakaitoa. Leo wanageukwa tena wanaambiwa hii huku kwingine pia tunachukua, wakati waliitoa wao na of course before hawajatoa ilikuwa ni shida kweli kweli. Sasa wanageukwa tena. Kwa hiyo ndugu zangu, serikali hii iliyoko madarakani kupitia chama ambacho kinaongoza nchi hii inaanzisha matatizo ambayo yenyewe baadaye itahitaji resources kuyasolve, na resources zinazotumika tena za wananchi. Ni migogoro ya ardhi iliyopo nchi hii. Mdau namba moja ambaye anasababisha migogoro hii, ukifuatilia vizuri cases nyingi ambazo mimi nimekutana nazo nyingi sana ni maafisa wa ardhi ambao obviously ni watu wa serikali. Kwa serikali hii inasababisha matatizo, alafu wanataka watu watumie pesa ili tena muanze kutatua matatizo ambayo yanakuwa created. Yani badala ya serikali kuangalia ustawi wa watu wake na kuondoa matatizo, yenyewe ina create matatizo ili watu watumie pesa, ili serikali na watu wake ipate pesa za wananchi walalahoi kupitia hizo hizo. Jamani, ni mambo ya hovyo ambayo kwa namna moja au nyingine yanaumiza sana. Na kwa maana hii dola inatumika sana, kwa maana dola, nguvu, mimi niseme tu nguvu kubwa sana inatumika kulinda haya mambo. Na haki inaonekana, utoaji wa haki kwa Tanzania ni kama jambo la hisani sana, na imeonekana wazi katika matukio mengi sana ya kwamba utoaji wa haki ni jambo la hisani. Matukio mengi sana ya kesi nyingi sana zinawaacha, zinawavua nguo, lakini hawaoni kama wanavuliwa nguo. Alafu Mr. Nani rais wa nchi leo anasema tukienda nje huko kwenye macho ya blue na sijui ya kijani tunashindwa. Kwa nini msishindwe? Hivi kwa nini msishindwe wakati kabisa kesi zenu mmezoea, mnashinda kwa kudhulumu watu. Nje kwa nini msishindwe? Kwa sababu nje njia ni za halali, hamna shortcut. Sasa mkienda sehemu ambazo hazina shortcut, obviously utashindwa. Yaani hii jamani haihitaji mtu mwerevu sana. Haihitaji mtu mwenye akili nyingi. Ni akili simple kwamba nje bwana shindwa kwa sababu ndani mnachotumia ni nguvu. Nje sheria zinafuatwa. Lazima mpigwe. Kwa nje labda kwa maana hii nasema nini? Nje serikali tuiambie wamepigwa na wataendelea kupigwa. Na kitu chochote watakachopeleka nje, mawakili sijui wa serikali sijui wana sheria sijui nini watu gani gani, wataendelea kupigwa. Why? Kwa sababu wamezoea kupindisha mambo, na nje watu hawapindishi mambo. Mifumo ya nje iko strong kwenye kutoa haki, kutoa justice. Sasa sisi huku mtu umempa ardhi, unachukua muda mwingine ukiamua, yani you just decide kwamba aha. Na watu wengine kwa mfano, nilisikitikia watu ambao wamenunua. Kwa mfano mtu labda alikuwa na ya kwake lakini baadaye akaongeza. Mtu amenunua ekari na maekari, kanyang'anywa. Sasa ukitoa mfano wa hivyo, yani unajiuliza sasa hiyo serikali afu inalalamika tena kwamba jamani tukienda kesi za nje kwenye macho ya blue tunashindwa, na wataendelea kushindwa kwa sababu ndani mnatumia mitutu ya bunduki. Mimi nimezungumza na watu niwaambia, kwani beacon mlizokuwa zinawekwa na ujenzi ulikuwa unaendelea, nyewe mbona mlikuwa kimya? Wanasema wanalindwa kwa mitutu ya bunduki. Si maneno yangu at all, ni maneno ya watu wa Msomera kabisa. Watu wanasema, mimi niliwauliza kwa sababu nilikuwa najaribu kuwa harsh ili waongee, watoe taarifa za ukweli. Nikamwambia nyewe wenyewe na wenyewe mnawaaminije nyewe? Mlikuwa wapi wakati nyumba zinajengwa? Nyewe mlikuwa mnashangaa shangaa. Wakasema sisi mitutu ya bunduki. Yaani watu wanalindwa. Yaani ukifuata mtu, yani kwanza mtu hakujibu. Yaani mtutu uko hapo. Watoto wanashangaa, yani walikuwa wamebaki tu wanashangaa. Yaani unashangaa eneo lina nyumba inajengwa kwenye eneo lako, unauliza huyu hamna, wanaenda huku hamna, wanaenda huku hamna, wamehangaika huko. Hali ni tete. Sasa na nchi ya namna hii, justice ambayo inatolewa kwa mitutu ya bunduki, si kwa kupiga risasi, lakini kwa kulinda. The same process ilifanyika Loliondo. Wanakuambia process inayofanyika ni kuweka vigingi, kwa maana beacons. Alafu wanakuambia askari ameuawa kwenye zoezi hilo. Hivi katika hali ya kawaida askari anafanya nini katika zoezi la uwekaji wa beacons? Wanaofanya hapa ni wataalamu wanaofanya zoezi hilo huwa ni wataalamu wa ardhi, ni wataalamu wa eneo hilo. Sasa watu wanaoshika mitutu ya bunduki wanafanya nini katika eneo hilo katika hali ya kawaida? Na sisi watu wengine like we see like ni normal standard, yani ni kitu cha kawaida tu kwamba ilikuwa tu analinda nini? Hebu niwaambie, kwa mfano tumepata mgogoro wa ardhi sehemu, mshawahi kuona wapi nini watu wa ardhi wanakuja na mitutu ya bunduki? Wapi mmeshawahi kuona? Au unaweka alama, serikali inaweka alama kwenye maeneo mengine ambayo yako hayana shida yoyote. Wapi ambapo from day one madefender yanaenda kulinda? Hii utoaji wa haki wa namna hii na au process ya kuendesha nchi kwa namna hii, Watanzania wanatakiwa wakatae, na Watanzania wanatakiwa wafungue akili yao. Kila siku tunazungumza, kila siku watu wanadhibitiwa kwa mitutu ya bunduki, watu wananyamazishwa kwa nguvu, watu hawaongei, na inaonekana sasa kuwa mkosoaji kumbe kwa serikali hii ni kitu kibaya. Na ametangaza tena hadharani na ni uadui ya naam.
Uadui. Uadui.
Kwa hiyo ukosoaji, yani unajua hizi kauli zinachanganya sana. Mtu anakuambia, na kwa sababu leo tena kuna ile amesema hajaona nchi yoyote duniani ambayo eti umunywaji wa haki za binadamu na mambo ya utawala bora yakawekwa pembeni nchi ikaendelea. Akasema na hata ikiendelea huwa inaendelea tu kwenye makaratasi. Leo kwenye the same hotuba. Halafu kwenye hotuba hiyo hiyo eti analaumu TLS kuwa na watu active kama ambavyo Jose alisema, kwa sababu kuwa mwanaharakati it's very okay. Mtu anaweza kama mwalimu ni mwanaharakati, mtu anaweza kama mwanasheria ni mwanaharakati, mtu kama journalist ni mwanaharakati, anaweza kama mkulima ni mwanaharakati. Mwanaharakati ni mtu yeyote, citizen yeyote ambaye yuko concerned na anahitaji changes, na ni mwananchi yeyote ambaye ni active. Na ndio maana neno lenyewe ni activist kwa Kiingereza. Sasa inakuja inakuletea wewe shida ya nini? Kama kweli unataka rule of law, amezungumzia rule of law leo. Yaani mpaka unasema hizi hotuba zinaandikwa, anazibuni mwenyewe kichwani.
Na sijaangalia, sijaimaliza vizuri, nimepata tu clips zile kwa sababu of course nilikuwa safarini na mimi sielewi hizi mambo zinaandikwa ama anatoa kichwani, kwa sababu kama zinaandikwa basi tuseme basi mwandishi ni genius ambaye anampoteza kabisa rais. Of course siwezi kusema kwamba ni by accident, lakini labda rais anajikuta ameshaongea, kwa sababu haiwezekani katika the same hotuba unazungumzia rule of law, alafu kwenye same hotuba hautaki ukosoaji katika, na unalaumu eti chama cha wanasheria wa Tanganyika eti kwamba kilikuwa na wanaharakati, kilikuwa kinafanya tusipofanya wanaharakati au tusipofanya, kwa sababu hawa ni watu ambao wanahitaji changes, positive changes kwenye jamii. Hivi kama ndio maana kuna wanaharakati wa mazingira kwenye eneo la mazingira, then wanahitaji changes. Kuna wanaharakati wa haki sijui za wanyama sijui nini. Hivi kweli kuhitaji mabadiliko chanya na kuleta mabadiliko chanya kuna mpaje shida rais ambaye anazungumzia issue ya rule of law? Kwa hiyo anachozungumza na kinachoendelea na kinachotekelezwa ni vitu viwili tofauti. Na mwisho, of course ni mwisho kwa maana ya kwenye hizi za kwake kwake zinazohusu nini tumia dola. Of course kuna maswali yake kabla wakati haujafika kwa watu wa Msomera waliniambia. Of course ndugu zangu, mkisikiliza watu wa vijijini kwanza mtaumia, halafu mtaona kwa nini mabadiliko hayaji. Na kuna wanasiasa wa vyama vingine na nadhani wapo hapa watakataa, lakini mimi nawaambia, mimi siko CCM, siko Chadema, siko chama chochote, nazungumza kama Mtanzania. Kwa hiyo ninavyozungumza nazungumza kama Mtanzania, lakini msikilize maneno haya, ni maneno ambayo yanatoa ishara nyingi sana kwangu. Watu wa Msomera wananiuliza maswali haya na wakasema, kwanza they believed, yani walikuwa wanaamini kwamba mimi niko karibu sana na rais. Kwa hiyo wanasema mfikishie ujumbe huu Mheshimiwa Rais kwamba hivi yeye kweli kabisa yeye anahusika kwenye jambo hili, swala la kwanza. Kwa hiyo wakawa wananiuliza swali hivi, unahisije wewe rais anahusika? Yaani je, rais anahusika kwenye kuwanyang'anya ardhi? Sifichi, nasema hapa kiukweli, labda kama nilifanya sivyo sawa, nitahukumia hivyo, lakini ilibidi nianze kumtetea rais. Yaani nianze kusema labda atakuwa labda hajui, itakuwa labda ni hawa tu, hawa watu wenu, hawa viongozi, ni uzembe wa hawa watu wa ardhi wa hapa, labda hizi taarifa zitakuwa hazijamfikia, ngoja mimi nifanye kazi yangu ili zimfikie. Imagine watu wanasema hivi kweli rais hivi anajua haya? Yaani angalia jinsi hiyo ina ishara gani kwanza? Kwanza wanaiamini serikali yao. Afu pili, they believe kwamba serikali yao itawatetea. Yani hiyo unajua inafika point wanataka hata kulia. Yaani hawaamini maskini ya Mungu. Hivi rais anahusika? Hivi rais atakuwa anajua? Wanasema hivi waziri mkuu hatumuelewi kidogo, lakini hivi rais kabisa anahusika? Anajua haya mambo kwamba sisi tunaporwa ardhi. Imagine. Sasa hawa watu wanauliza tu kwamba kama watu wa rais wengine, watu wapo tu ambao watafikisha habari, ni kwamba watu wale they expect rais ataenda kuwasaidia. They expect kwamba hajui mpaka sasa kwamba wanaporwa ardhi yao. Hiyo ndio kitu ambacho watu wanaamini. So ni room ya serikali hii ambayo ina, of course sina imani nayo sana, lakini angalau hiyo ni advantage kwa watu nini. Hii pia inanipa picha gani kwa watu wa vyama vingine? Hii inamaanisha Watanzania walio wengi huwa hawajui jinsi ambavyo serikali hii imeshafikia. Yaani hatua gani this government imefikia, watu wengi hawajui. Ndio maana watu bado they believe kwamba kuna mambo yanatokea maovu, labda yanatokea kwa sababu viongozi wa juu sana hawajui, maskini ya Mungu. Wao ndio wanachoamini. Kwa hiyo ni nafasi yenu kuambia watu labda anajua, so hastahili kupigiwa kura labda kwa nyakati zinazokuja. That's yani ni point of view ambayo mimi naona kwamba kumbe hawa watu hata hawaelewi who is responsible. Nani analeta dhuluma kama hizi kwenye maisha yao? Hawajui. Wanasema ni hivi, ni mkuu wa wilaya. Mkuu wa mkoa tulienda kwake akatukalisha kalisha, akasema atatupa majibu, hajatupa. Kwa hiyo wamehangaika na kuhangaika. Si kwamba wamehangaika na kuhangaika na vikao na tarehe za vikao. Mimi siwezi kumemorize vitu vyote hapa. So hiyo ni ishia hapo. Lakini tunatokaje hapa? Tunatoka kwa kupambana na mapambano haya. Natoa mfano mmoja tu. Mapambano haya yanaweza yasiwe ya silaha. Mimi napenda tu njia za amani. Mtu mmoja ambaye nimemtoa mfano tangu mwanzo kutoka kijiji cha Msomera, kamfukuza mtu aliyeletwa kutoka Ngorongoro ambaye alikuwa analindwa na, kwa taarifa yake, na polisi pamoja na amesema na jeshi. Amemfukuza kwa amani na akaondoka, na alitumia pointi moja.
If hataondoka mtanizika hapa kwenye ile nyumba aliyojenga kwenye eneo lake. Kwa hiyo wakambembeleza, angalau amemruhusu mwalimu wa sekondari. Kwa sababu kwa nini amemruhusu? Akasema, akaambiwa mwalimu hana kuku, hana mbuzi, hana ng'ombe, hana kondoo. Akasema okay. Kwa hiyo ni yeye kama mwili wake anaingia tu na kutoka yeye, haharibu kitu chochote. Ah, basi sawa. Huo mfano unatosha kuwaambia Watanzania kwamba ifike sehemu mpambanie haki zenu. Hakuna damu amemwaga, hakuna kitu amefanya kibaya. Amesema, yeye amesema kama basi huyu mtu hataondoka, ninyi ndio mtaniua. Yani anawaambia serikali, yani ninyi ndio mtahusika kuniua. Hajasema msipomuondoa huyu mtu mimi nitamuua. Msipomuondoa huyu mtu, yani sitaondoka kwa sababu ninyi ndio mtaniua. Sasa mapambano ya aina hii ni very peaceful. Yani maana yake tuipe task serikali basi tuue. That's the only option iliyobaki. Tupambane kwa kuwapa option kwamba the only option they have kama hawatazingatia haki zetu ni kutuua. Kwa hiyo ni option ni hivi, wazingatie haki zetu ama watuue. Huu ni mfano ambao unanipa sana faraja. Ni mfano tu wa karibuni, lakini sisemi ni the only way ya kupambana. Nimetoa kama mfano kwamba kuwapa matumaini wale watu ambao wamekosa matumaini kabisa na wanaamini hakuna namna yoyote wanaweza kupambana. Huu ni mfano tu mmoja, lakini mifano mingine ya jinsi tunavyopambana na hii mazungumzo ambayo tunafanya na awareness ambayo inatakiwa bado iendelee, tunatakiwa tuwe nayo kuweza kubadilisha system zetu, kwa sababu walioko madarakani, nimekuwa nikisema, wako katika critical time ambayo hawaamini kama wako hatarini. Hawaamini these people. I'm telling you, ni kila nikitembea hawaamini kama wako kwenye hatari na hawaamini kama wananchi wamechukia sana dharau zao. Na the only way ambavyo wanaweza wakasurvive ingekuwa kujishusha chini, lakini wao bado wanapanda juu. Kwa hiyo technically ukiangalia like unasema anguko ambalo hili chama ambacho kiko madarakani kitakuja kuanguka, sijui historia ya nchi hii itakuwa mwaka gani au lini, maybe soon, lakini wataanguka anguko ambalo ni mbaya sana kuliko labda chama chochote ambacho labda cha siasa kimewahi kutokea labda Afrika ama Tanzania. Anguko moja baya sana, kwa sababu wanatumia nguvu mno kuaminisha haya mambo. Leo rais jana nadhani alikuwa mkoa wa Manyara, mkoa ambao nimezaliwa mimi, na nilikuwa kwenye magrupu baadhi ya mkoa wa Manyara. Walikuwa watu kwenye baadhi ya makundi ya WhatsApp, watu walikuwa kwenye huduma ya maji kwa mfano, walilalamika kabisa, wakasema taarifa zote zilizotolewa pale na viongozi wa mikoa, mkoa pamoja na wilaya na maeneo ambayo yamepita, amefanya ziara zake zile fupi, ilikuwa ni taarifa ya uongo kabisa. Lakini sasa hii ndio namna tu ambayo rais anafurahishwa na watu aliwaweka ili angalau aonyeshwe kwamba at least system is safe. The only way walionayo sasa hivi, option walionayo ni kujidanganya. So sisi tunasema maybe good ili kuleta changes, sijui, lakini tupambane kwa sababu tunaamini kwamba mapambano haya yatazaa mabadiliko muda si mrefu. Lakini mwisho kabisa, shangazi, sijui kama nilikuwa nasikia kwa muda wote, mwisho kabisa.
Unasikika, unasikika, ndio.
Naam. Na mwisho kabisa, mimi niwaambie watu wote hapa na wanaotusikiliza na ambao labda watakuja kusikiliza huko baadaye, jamani, tunapambana lakini hayatoshi. Kwa action kidogo naona no, hatufanyi poa sana. Tunapambana, mimi I really appreciate tunachofanya, lakini haitoshi sana. Hivi imagine mambo yanafanyika. Kwa mfano, nani alishawahi hata kuona hata video clip inaonyesha kwamba Msomera nyumba zilijengwa kwenye maeneo ya watu? Kwa sababu distance between nyumba ya mtu na nyumba ya mtu mwingine ni very close. Lakini video tu ambayo labda mtu kachukua smartphone, haihitaji kuwa mwandishi kufanya hilo jambo, haihitaji at all guys. Ni muda sasa wa kustop. Sisemi kwamba msilaumu vyombo vya habari, ni you are right kabisa kublame vyombo vya habari Tanzania, but let's do tufanye kazi yetu sisi ambayo hata kama sio ya kwetu, but kama the only option tulionayo sasa hivi ni sisi kupambana wenyewe, je, tutaacha kwa sababu vyombo vya habari havitekelezi majukumu yake? Really? Kwamba yani sisi tutaendelea kulaumu, wanasheria wa Tanzania wamekaa tu. Haya, tunakuja. Wanasiasa wa Tanzania hawataki kututetea. Tunakuja. NGO za Tanzania hazitaki kututetea. Tunakuja. Waandishi wa habari wa Tanzania hawaandiki ukweli. Hivi in real sense tutaangalia tunaangamia mpaka lini? Tuna hizi smartphone, Tuna mijadala Clubhouse, tuna mijadala Twitter, tuna mijadala kila sehemu, and hatutumii these chances. We are not doing enough. Yani hii hata kama mkinilaumu, mnilaumu tu kama Gwangway. We are not doing enough kwa sababu haiwezi kutosha. Labda Gwangway, mimi sisemi I'm doing vizuri, lakini haitoshi mimi kwenda Ngorongoro, kwenda Loliondo, kwenda sijui wapi, kwenda Msomera, kwenda Mbarali, kwenda, it's not enough. Sasa je, tutasubiri journalist wabadilike lini? Wanasiasa wengine wabadilike? Kama ambavyo huyu mbunge wa CCM amesema yeye alichojifunza wiki hii ni kukaa kimya, na alisema hivyo baada ya Dr. Bashiru kuanza kushambuliwa. Hivi watu kama hao mpaka wabadilike? Ni Shigongo obviously inamaanisha huyo kwamba yeye amejifunza kukaa kimya wiki hii, yani kwa sababu eti aliyeongea akashambuliwa, yeye anaona yani huyo ndio mwakilishi wa wananchi, so yani yeye anaona option ni kukaa kimya.
Ndio.
Hivi tutasubiri hao watu? No, kama hatuwezi kuwasubiri, digital technology inabadilika. Je, mapambano ya mwaka 1968 au huko nyuma huko au kabla hata ya uhuru, wakati hakuna WhatsApp, hakuna Clubhouse, hakuna Twitter space, hakuna chochote, hakuna Facebook, hakuna nini, yanatakiwa lingane. Hivi kama hizi ni options, watu wanafanya hizi propaganda by using the same social media. Je, sisi tukitumia the same social media katika kuleta changes haifai? Yani watu wanatumia kufanya propaganda ambayo ni kitu wrong kabisa. Sisi tukifanya kudai haki zetu sio sawa. Najua ni ina repercussions zake, inaeleweka, lakini let's try kwa namba zetu kubwa, kwa sababu tukifanya wote even hata risk tunazipunguza. But kama watakuwa watu wachache, even risk za sisi kuwa targeted ni very easy, very very easy. Nawaambieni watu, yani mkiweka watu wachache ndio wako before, yani wanaongoza hiyo kupambana haki kufanyeje, itakuwa easy sana serikali kuwadhibiti hao watu. But if anyone anaona kwamba ana jukumu la kulinda haki za mwingine na atarekodi matukio haya yote, na nimesema kuhusu jeshi la polisi mara nyingi, mrekodi, mfanyeje, chochote kinachoendelea mrekodi watu hawa, mrekodi, mrekodi, mrekodi vitu vyote ambavyo sasa hivi, angalia hii ya juzi hapa wa mlinzi mmoja nadhani wa Suma JKT sijui wa wapi, ambayo akiwa chuo fulani sijui amepiga amesimamishwa. Why? Kwa sababu alirekodiwa. Asingerekodiwa hakuna hivi. Hiyo haitupi funzo, haitupi funzo kwamba aha, kumbe nowadays jicho letu ni simu zetu, ni mapambano yetu yatakuwa marahisi. Lakini tukitegemea we are, yani tuko kwenye dunia ya sayansi na teknolojia, alafu tunataka tupambane kwa mbinu za mwaka 1100 karne ya 16, karne ya wakati wapelelezi wanakuja Afrika, au wakati sijui watu gani waliotumwa wale explorers, sijui watu gani missionaries wanakuja. No, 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 no. Ilikuwa inachukua kwao hata miaka kupeleka tu back ile ujumbe kwamba bana, nimekutana na hiki huko Afrika, kuna hiki na hiki na hiki. Cape Town nimeenda nimekutana na hiki, Kenya nimeenda nimekutana. Ilikuwa inachukua miaka. Today ni ndani ya second. This is happening right now. Ikiwezekana nenda live. Kwa hiyo hilo nilikuwa nahitaji sana kwa sababu nasema tunatokaje? Tunatoka kwa kubadilika na kuwajibika, kila mtu kwa nafasi yake, kila mtu mmoja mmoja bila kujidharau. Are you a journalist? Wewe ni engineer? Wewe ni mpishi wa nini? Wewe ni muuza mkaa? Wewe ni muuza nyanya? Wewe use kile ulicho nacho kujikomboa. Ikija wakati mbaya, hatuhitaji mbinu zilizo sahihi kujiokoa. Tutatumia chochote which is possible kujiokoa, na ndio principle ya maisha ya mwanadamu. Ikija nyakati mbaya, tutatumia tulicho nacho kujikomboa, sio kutegemea means za kawaida tuendelee kulaumu.
Okay.
Kwa hiyo akina Maratu hawajakuja, akina nani hawajakuja. Jana nimalizie na nilikuwa nataka kumalizia, lakini kuna vitu viwili nimekumbuka kwa haraka haraka tu, dakika mbili. Jana kulikuwa na mjadala wa gazeti la Mwananchi, kama watu wameufuatilia, kuhusu climate change, kuhusu mabadiliko ya tabia nchi. Mhariri wao anayedili na habari za climate akaanza ufunguzi kwa waliosikiliza. Nani wa kwanza ambao walikuwa targeted Tanzania? Kwa waliosikiliza wanajua, lakini kwa ambao hawajasikiliza walikuwa ni wafugaji. So sijajua sijui ni nini kinaendelea nyuma ya serikali hii, lakini nadhani kuna Kuna efforts kubwa sana, kuna nguvu kubwa sana iko nyuma ya serikali hii ambayo inajenga chuki dhidi ya wafugaji. Jana Twitter space ya gazeti la Mwananchi ambayo heading yake ilikuwa ni kuhusu mabadiliko ya tabia nchi. Nadhani baadaye waziri alijiunga. Mimi sikumsubiri hata waziri kwa sababu nilikuwa nakereka sana. Ilikuwa ina attack wafugaji kwamba Tanzania kinachosababisha climate, imagine concept ya nini ilivyopana, mabadiliko ya tabia nchi. Zungumzia emission ya gases, zungumzia mambo mengi duniani yanayofanyika na hata Afrika kiwango inachochangia ni kidogo sana. Yani mtu ambaye anatakiwa aelimishe, yeye anasema ni wafugaji ndio wanasababisha mabadiliko ya tabia nchi, climate change, anasema ni wafugaji. Imagine that hate, yani hiyo hate inayotengenezwa na hiyo ni nini? Hiyo ni maana yake na add nini? Na add kwamba kama tutaendelea kulaumu eti kusubiri hivi vyombo ndio vije vitutetee, wakati sisi tuna nyenzo angalau, hata kama ni duni, hata kama hatujafundishwa, lakini ni nyenzo za sauti zetu. Please tutumie nyenzo zetu. Kwa hali hii hatutatoka. Maeneo yote nchi hii ambayo yanaelekea kwamba sasa inatakiwa kuwa hifadhi ni maeneo tu ambayo angalau kuna wafugaji na angalau kuna wakulima, angalau yani kuna production. Mpaka unajiuliza, au ndio kulikuwa na laana dhidi ya chama hiki kwamba mwisho wao umefika ni mbaya sana, kwa sababu yani wanatengeneza ugomvi na wazalishaji walioshikilia nchi hii. Unavyozungumzia walioshikilia nchi hii, wafugaji na wakulima. Shangazi.